Kibongobongo, watu wakiachana kwenye mahusiano ya kimahusiano huwa wanaombeana madua mabovu zaidi. Utasikia ex wangu agongwe na bajaji avunjike kiuno ili yeye awe na furaha zaidi, lakini kama ni mvuvi aliwe na mamba, ni moja ya dua maex waga wanaombeanaga hivyo. Lakini kwenye nchi za wenzetu huko mambo ni tofauti kabisa. Karibu sana kwenye dakika 10 za hii imekaaje. Mimi naitwa Modizo, niko na Madam Rehema Mwana.
Rehema Kipoloya.
Sasa si ndio mwana? Kwa hiyo umegoma kwenye mwana.
Kipoloya. Sitaki mwana.
Basi Rehema binti.
Kipoloya.
Bana, karibu sana Rehema.
Asante.
Wewe ushakuwa na ex wako ukamwombea madua ya ajabu, lakini ushawahi kumwombaga kwamba asinikumbuke?
Hapana. Hapana. Mimi na ex wangu ni marafiki.
Una maex mangapi? Tuache na idadi.
Anayetambulika mmoja.
Ni ex mmoja
Lakini na wengine wa ex wengine hawatambuliki kama mna kitu, wapita njia.
wa kawaida wa ndondo hawa. Sasa bana, leo kwenye hii imekaaje Rehema, nina taarifa nzuri kabisa kutoka kule nchini Nigeria, kutoka kwa Burna Boy.
Mzee wa kilomita.
Kirome. Sasa huyu ameonyesha utofauti kwamba ex sio adui bwana.
Ne.
Jamaa amenunua gari ya gharama akaona ampe ex wake. Wewe uko tayari kweli kumpelekea ex wako hata kavocha tu kwa shilingi 5,000?
Niko tayari, mimi sijaachana vibaya na ex wangu.
Kwamba ile yani nikupe vocha umpigie mtu wako.
Sijaachana vibaya na ex wangu.
Kwa hiyo Burna Boy kampelekea ex gari ya kwenda kwa mme wake huyo mdada mwingine.
Ndio.
Wewe umepokeaje au unamuonaje Burna Boy karogwa?
Hajarogwa, amefanya vizuri tu. Unajua katika maisha kama hujaachana na mtu kwa ubaya, sasa kwa nini ufanye ubaya?
Kwani kuna kuachana kwa vizuri Rehema?
Yeah.
Kwa nini muachane kama mtaki kuna kuachana kwa vizuri?
Labda kwa mfano mimi hapa na date na mtu, nimeona mambo yake na yangu, yani hatuendani, yeye yuko na jinsi alivyo yeye na mimi si hatuendani, yani nimeona hatuendani, naambia kiustaarabu, baba, mimi naona mahusiano hayatofika mbali, tuachane.
Tuachane. Naye akakwambia sawa tunaachana lakini kuna vitu tukumbukane sasa.
Sawa. Ingawa ataumia, sawa tuachane, lakini ndo tushakubaliana tuachane, hatujavunjana miguu.
Sasa Rehema, hebu fanya wewe ni dada yake au mdogo wake Burna Boy. Alafu nakutana na hii taarifa kakako kampa ex gari. Kwa haraka haraka, alafu familia yenu inakaa Kimbiji au Mbagala kule. Hatua kwanza utasemaje? Yaani kwa kibongo bongo tuseme ukweli. Blaza karogwa au arudishe jimbo.
Anataka arudishe majeshi. Anataka arudiane naye.
Na yule bidada mwenyewe huenda anashangaa zaidi.
Kwanza kafurahi. Kafurahi haswa, yani sasa ndo ujue hawajaachana vibaya.
Wameachana vizuri.
Kafurahi kwamba ex wake kamletea gari.
Hivi Rehema, we ni ex wangu mfano. Yaani we ni mtu wangu sasa hivi, alafu kwenye birthday yako ex wako anakuletea zawadi ambayo mimi mtu wako sasa hivi sijakupa. Unafikiri ananitengenezea mazingira gani?
Kwa hiyo utajihisi vibaya.
Kwamba huenda kama jamaa mbona kama anakuja kuniaibisha hivi.
Ila tu ni kwa sababu umeshindwa kunipa, ni kwa sababu uwezo huo huna.
Kwa hiyo ile gari huenda yule mdada akachukua pia akampa mtu wake kama zawadi.
Cha kupewa hakigaiwi.
Akaamua sasa mapenzi.
Cha kupewa cha kwako. Yaani usije ukajaribu umepewa kitu ukampa mtu mwingine.
Kwa hiyo kwa kibongobongo,
Ila labda ukiniambia, anaweza akamwambia baby leo ni drive.
Kwa hiyo unatamani kibongobongo nani afanye hivyo kumpa ex wake gari?
Unategemea nani?
Mimi nakuuliza tu, kuna ma ex ambao wameachana vizuri. Wewe umesema vizuri. Kuna ma ex wameachana vizuri, kuna Diamondplantnumz na Hamisa Mobetto. Unatamani Diamond ampe gari ya Hamisa Mobetto?
Mimi hata sitaki kuwazungumzia hao ma celebrity. Mimi nataka tu ex wangu aje anipe zawadi ya gari.
Ex wako wewe? Labda ni gari aina gani sasa?
Yoyote, ili mradi tu nzuri.
Kwa ex popote pale ulipo ambao unaitazama hii unatazama mazungumzo ya hii imekaaje ya CMB Bright TV. Ex wako anataka gari huku bwana. Yuko hapa hapa Bongo au Nigeria?
Nataka yuko hapa hapa Bongo.
Kama Bongo hiyo ni dua ambazo uendelee kuziomba sana.
Nataka gari.
Wewe umejifunza nini kupitia hichi ambacho amefanya Burna Boy?
Kwa mimi nilichojifunza kwamba watu tusiwe tunaweka vinyongo.
Au jamaa ile fedha ilikuwa haina mambo mengi mengi, kaona tu aitoe kama hivyo.
No, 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 no. Yeye uwezo wake si ni kununua gari. Mwingine anaweza kanunua hata simu, mwingine anaweza kanunua hata viatu, kutegemea na uwezo wa mtu.
Kwa hiyo mfano Rehema, mimi naweza nikamfungulia ex wangu mashine ya kukoboa mpunga. Na akafurahi kabisa.
Kama ni uwezo wako. Kama uwezo wako uko vizuri kufungua hiyo mashine, mfungulie.
Nimfungulie. Kwa hiyo nawe utafurahi kabisa mimi nikimfungulia mtu mashine ya kukoboa.
Si inafanya kazi, watu wanakuja kukoboa, wanatoa hela.
Nimempa zawadi.
Tena zawadi ya kudumu, kwa sababu kila siku atakuwa anaingiza hela.
Basi tumpe maua yake Burna Boy.
Maua yako Burna Boy.
Na wasanii ni watu wa kuiga, waige na hii sasa kwa maex wailete Bongo.
Waige. Wailete Bongo.
Kwenye hili la Burna Boy bwana, mimi niseme tu kwamba ni mfano mzuri wa kuigwa kwa watu ambao wana maokoto yao. Si vibaya kuwafanyia maex wao, mama zao, wazazi, ndugu zao.
Alafu usiseme wenye maokoto yao.
Huwezi kupata gari kama huna maokoto.
Yaani sio lazima zawadi iwe gari.
Mimi nataka gari.
Ndio nakwambiaje, zawadi ya birthday sio lazima iwe gari. Kitu chochote ambacho una uwezo nacho, hata ukipita ukiona chocolate afu birthday ya ex wako, my dear, mnunulie.
We ex wako kwenye birthday yako alikuletea nini?
Aliniletea nini?
Ex wako.
Alinitumia vocha 5,000. Uwezo wake umeishia hapo.
Kwa hiyo ukashukuru kabisa.
Nikashukuru kabisa.
Bana Burna Boy kutoka Bongo hapa 255, sisi tunakupa maua yako vijana kabisa kutoka CMB Bright TV. Lakini waambie watu wa Niger huko kwamba tupo bwana kwenye hii imekaaje. Tumepita na wewe mzee mwenzangu, na wewe utakuwa balozi mzuri kabisa wa CMB Bright. Hivi utajisikiaje Burna Boy anakuwa balozi wa CMB Bright TV?
Takuwa poa.
Jamaa waga mnyamwe sana kushare link hizi tu kama itamfikia, lakini mimi sina la kuzungumza.
Mnyamwezi. Hana baya. Jamani, ex sio adui.
Ila sio hapa Bongo.
Ndo aige. Ex sio adui jamani, unaweza ukamfanya rafiki yako kabisa na mkaelewana vizuri.
Ex wa ex wako lakini.
Ex wako yo.
Aha. Bana, kama una lolote lile usiache kutuandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, YouTube pale tunatumia CMB Bright TV. X sio adui ni kauli ambayo tunakuacha nayo hivyo. Bana, leo tulikuwa na taarifa nyingi kabisa ambazo tumepita nazo hapa. Rehema binti Kiporoya amefikisha yale ambayo kwa upande wake amekuwa sawa, lakini maua yetu tunayaweka kwa Davido pamoja na kwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam bwana.
Davido Burna Boy.
Hata Davido pia na maua yake tumpe, kwa sababu pia mpaka anakwenda kununua Burna Boy amewasiliana na Davido akamwambia chukua gari hii. Mimi hawa jamaa hawana bifu unajua.
Ndio tunarudi pale ushauri wa marafiki.
Kwa hiyo kashauriwa na Davido aende kuchukua gari ampelekee ex wake.
Yeah.
Jambo limekaa sawa. Kesho ni siku pia, enjoy your day. Baraka za Mungu ziendelee kumiminika hapo ulipo wewe mwanafamilia mpya kabisa wa CMB Bright TV. Tunakupenda, tunakujali, tunakuthamini.